Kama Bwana Yesu alivyosema, na habari njema ya ufalme itahubiriwa kabla yule mwisho haujaja. Haleluya. Leo hii kumekuweko na injili imehubiriwa. Leo tukiwaambia watu tunahubiri injili ya ufalme, anakuambia sio injili inayohubiriwa sasa. Ambia hapana, sio yenyewe. Anasema wewe ni mwongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kafundishwa kwamba ufalme wa Mungu uko rohoni. Lakini hakuna ufalme ulio rohoni. Kwa sababu ufalme lazima uwe na majeshi, uwe na mtawala, uwe na eneo la utawala. Huwezi ukasema ufalme wa Mungu uko rohoni. Rohoni kuna mipaka, unajua mipaka ya rohoni? Nataka nikueleze kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wa utawala kama ulivyokuwa wa Daudi na ufalme kama ulivyokuwa wa Suleimani. Na bila serikali hiyo ya Mungu, Yesu hajaja. Kwa sababu alisema mwenyewe mpaka injili ya ufalme ihubiriwe kwa mataifa yote ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya. Nataka tushirikiane maneno machache katika kitabu hiki kiitwacho Biblia, ambalo watu wote tunaamini ndilo neno la Mungu. Kwamba injili ya ufalme inamdhihirisha Mungu kuwa ndiye mfalme. Na Mungu anapokuwa mfalme anamweka mtu ambaye atasimamia sheria, amri na hukumu zake hapa duniani. Na akamwambia Daudi, lisha kondoo zangu. Maana yake akamwambia, wewe ndiwe niliyekuchagua utakayewachunga Israeli. Nataka nikupe kwa ufupi injili unayohubiriwa sasa, ili ujue kwamba sio injili ya ufalme. Injili inayohubiriwa sasa inaitwa injili ya mambo ya Bwana Yesu. Haleluya. Au injili ya neema. Neema ya Mungu kwa ulimwengu. Ndicho kitu kinachohubiriwa sasa. Haleluya. Hiyo injili ya neema inapatikana wapi? Kuna vitabu vingi vinavyodhihirisha tofauti ya injili hizi mbili, ikiwa injili ya neema au ni injili ya ufalme wa Mungu. Nitakusomea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 24. Najaribu kukuonyesha tofauti ya hizi injili mbili ili upate kutofautisha na kisha uanze kutafuta kipi ambacho sasa hivi unatakiwa kwenda nacho. Haleluya, watu wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari ule wa 24. Biblia inasema hivi: lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kwa kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Haleluya. Injili njema ya neema ya Mungu. Hiyo ni injili ya neema. Huyu ni Paulo anayoyanena maneno haya. Lakini ukisoma pia kitabu hiki hiki cha Matendo kule mwishoni sura ya 28 kuanzia mstari wa 23, utaona jinsi ambavyo Paulo alikuwa akihubiri injili katika nyumba aliyokuwa ameipanga kwa muda wa miaka miwili. Alikaa humo na watu wengi walimwendea wakihubiri, akawahubiri injili ya ufalme na mambo ya Bwana Yesu tangu asubuhi mpaka jioni. Paulo aliweza kutofautisha vizuri habari ya injili hii, akisema kuwa kuna injili ya ufalme na kuna injili ya mambo ya Bwana Yesu ambayo ndio hii injili ya neema. Lakini neema ni nini? Watu wengi wamekuwa wakishindwa kutofautisha neema. Tunaposema Mungu ni mfalme, mfalme maana yake anatawala, na hakuna mfalme yoyote anayetawala bila sheria na hukumu. Haleluya. Ikiwa Mungu ni mfalme, wana wa Israeli walikuwa wanatawala kwa lipi? Alikuwa wanatawala kwa sheria za Torati alizoshushiwa Musa kule mlima Sinai. Na Daudi hakutunga sheria zingine, wala Sulemani hakutunga wala kuongeza sheria zingine, isipokuwa sheria zilizotumika ni zile zilizoandikwa katika kitabu cha Torati. Na ndio maana ukiona hata wakati wa Bwana Yesu aliwakuta waandishi na Mafarisayo wakiwa walimu wa Torati wameishika vizuri na wanajua namna ya kuihubiri, lakini kuna mambo ambayo yaliwashinda kuelewa. Haleluya. Lakini nakupa haya maandiko ili kukutofautishia kile walichokihubiri mitume kati ya injili ya ufalme na injili ya neema ya Mungu. Haleluya. Injili hiyo hushuhudia wokovu katika Kristo kwa watu wote. Hapo hakuna upendeleo kwa Israeli na mataifa. Injili hiyo pia hushirikisha siri ya Kristo. Siri ya Kristo ni ipi? Siri ya Kristo ni kile alichokuja kukifanya, akawafiria watu wake msalabani. Na kwa kukiri yeyote, awe Myunani, awe mpagani, awe mtu gani, akikiri kwamba Kristo alikufa na akafufuka na ndiye mtawala ajaye kutawala kwa mara ya pili, huyo amepata neema. Na hiyo ndiyo neema. Lakini neema sio kuziacha sheria za Mungu. Na watu huwa hawamuelewi vizuri Bwana Yesu. Mwanzoni kabisa mwa huduma yake katika ile Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 anasema sikuja kuitangua torati bali naikuja kuitimiliza. Nini maana ya kutokuitangua torati? Maana yake sheria na amri na hukumu za Mungu zilizokuweko tangu wakati wa Musa lazima zifanye kazi sasa katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu mtawala yeyote lazima awe na hukumu. Mtawala yeyote lazima awe na sheria na amri. Ndipo huyo mtawala atakapoitwa mtawala aliyekamilika. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu mbinguni umekaribia. Wakati huo alikuwa akiwaeleza wana wa Israeli ambapo wangemkubali wangeweza kutawala pamoja na Bwana Yesu. Lakini walipoukataa, maana yake alisema kabla haijaja ile mwisho, injili ya ufalme itahubiriwa ambayo itawahusu mataifa yote na ulimwengu mzima. Wale wote watakaomkubali watengeneze eneo ambalo Mungu analiandaa yeye mwenyewe kuwakusanya watu wake watakaposimama katika serikali ya Mungu. Wakati adui au shetani au mpinga Kristo anaendelea kuwapiga watu chapa ya mnyama, anapoendelea kuwatawala watu na kuleta serikali moja na dini moja, kuweko na eneo katika dunia hii ambapo watu wa Mungu wataendelea kufuata sheria na amri na zile taratibu zote za kumwabudu Mungu, na wote watakimbilia hapo. Ndiyo maana ya injili ya ufalme tunayoihubiri sasa. Maana yake tunawatengeneza wale watu ambao Mungu amewachagua wajue kile ambacho Mungu alikikusudia, na wakati parapanda itakapolia au la mgambo litakapolia, maana yake ni kwamba watu wakusanyike mahali hapo, kama Biblia inavyosema kwamba yule mwanamke akapewa mabawa ya yule tai mkubwa aruke akimbilie nyikani, hapo alishwapo kwa wakati uliokadiriwa na Bwana.